Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya Jumanne ligi kuu soka Tanzania bara kwa upande wa wanawake ilianza rasmi, ambapo Simba, Yanga pamoja na vilabu vingine vilikuwa vimeshaanza kucheza mechi zake za kwanza, ambapo tayari timu zote zimeshacheza mechi moja moja kuhakikisha kwamba mzunguko wa kwanza rasmi umeanza wa ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara. Kwa upande wa Simba haikuanza vizuri, lakini pia kwa upande wa Yanga nao hawakuanza vizuri, ambapo Simba walifungwa na JKT Queens goli 2-1, wao wakiwa kwanza kupata goli, lakini baadaye JKT Queens wakarudisha wakaongeza tena, lakini kwenye mechi hiyo pia Simba walikosa mkwaju wa penalty. Lakini kwa upande wa Yanga wao walipokea kichapo kutoka kwa Fountain Gate ya pale Dodoma, ambapo walipigwa goli 1-0 na kumalizia kwa mchezo kwa goli 1-0, hivyo wakawa wamedondosha point kwenye uwanja wao wa nyumbani. Hivyo sasa Yanga wakaona kama vile wameanza ligi vibaya, na ukizingatia msimu ulioisha walikosa ubingwa wa ligi kuu ambapo ulienda kwa Simba Sport Club, wakaona wafanye maamuzi mapema sana, ambapo siku ya jana taarifa kwa umma imetoka kwamba uongozi wa klabu ya Yanga umefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na kocha mkuu wa Yanga Princess Edna Lema na kocha msaidizi Mohamed Hussein kuanzia sasa. Klabu inawashukuru na kuwatakia kila laheri katika majukumu yao mengine. Klabu itatoa taarifa kuhusiana na mbadala wa nafasi hizo hivi karibuni. Young Africans wamemtimua kocha wao Edna Lema maarufu kama Mourinho, mwanamama ambaye amekuwa maarufu sana kwenye soka la wanawake, ni moja pia wa walimu bora ambao wamefanya vizuri sana kwenye soka la wanawake. Hivyo Young Africans wameona wameanza ligi vibaya, basi wameamua kumfungashia vilago Edna Lema, na wamesema siku za hivi karibuni basi watatangaza nafasi hiyo itachukuliwa na nani. Tangia ligi imeanza, Yanga Princess wanakuwa ni timu ya kwanza kufukuza kocha baada ya matokeo mabovu kwenye mchezo wa kwanza. Lakini pia kwa upande wa Simba walifanya maboresho tu, walimleta kocha wao ambaye wameenda naye pia klabu bingwa, wamefanya naye vizuri. Lakini Yanga wao wamekuwa timu ya kwanza kumfukuza kocha wao kwenye ligi ya wanawake. Hizo ndio taarifa ambazo kwa sasa ni maarufu sana, zinagonga vichwa kwenye habari zote za michezo na burudani. Unaweza kutufuata pia kwenye mtandao wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport TV. Lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili kuendelea kupata habari zote zile za kimichezo kila saa, kila dakika tunakusogezea hapa. Till next time, bye bye. Mimi ni Raider Game, the last defender, Scope Boy, that's my name.